Na kama njia mojawapo ya njia ya kuafiki malengo ya serikali ya kitaifa kufikia 10% ya miti nchini ama misitu nchini, idara ya misitu kwa ushirikiano na idara ya usalama katika eneo bunge la Budalangi imelenga kupanda miti milioni 4.6. Hatua hiyo pia inanuiwa kuzuia mafuriko ya kila mara eneo hilo.
Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Budalangi Bi Grace Ouma, ambaye ameelezea kusikitishwa na jinsi wenyeji wa eneo bunge hilo wanajikokota katika suala la upanzi wa miti, ikizingatiwa kwa eneo hilo linakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo mafuriko. Akiongea katika mji wa Budalangi muda mfupi tu baada ya kupanda miche 2000 ili kuzindua kampeni ya kufikisha kiwango kinachohitajika, Bi Ouma amewahimiza wenyeji kuitikia wito huo na kupanda miti kwa wingi.
We have a target of 4.6 million seedlings for Bunyala sub-county. And during the launch today, we had 2,000. So we are expecting about 20 seedlings still from KFS, and the rest we are supposed to buy. So our challenge is getting the people, the wananchi here, to buy trees to plant. We have already explained to them why it's important to have trees, especially being that the area is a flood zone, that we can have a tree nurseries here. We have water already here, and there is a vast land. So we would wish to plant as many trees as possible around and also use the nurseries to feed the outlets. It's like a demonstration farm, but also providing seedlings to be planted out there.
Aidha, Bi Ouma amefichua kuwa eneo bunge la Budalangi ndilo la mwisho katika upanzi wa miti ikilinganishwa na maeneo mengine kaunti ya Busia.
So far is that Bunyala has the lowest tree cover in the county, Bunyala sub-county. It's either the last, among the last two counties or the last one. So that is a very big challenge. So when we say we need to do 4.6 million trees, it means we need 4.6 million seedlings. It's a tall order, but we are about it.
Afisa huyo ametaja baadhi ya umuhimu wa miti ikiwemo kuongeza kiwango cha hewa ya oksijeni ambayo inasaidia katika vita dhidi ya korona.
The biology about it is trees give what? Oxygen as we breathe out carbon dioxide. So if we have more trees, it would also be a form of more oxygen around us. So during this corona time, when we have the third wave around, we are also encouraging people sit under trees, not in enclosed areas, because the trees give a lot of the oxygen. So it's kind of also a booster to the COVID pandemic, which we don't know how long we live with it. So the more trees we grow, the more preventive also it can be for maybe another fourth wave of corona, who knows.
Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu mwenyekiti wa bodi ya misitu nchini Peter Wandera, ambaye ametoa changamoto kwa wenyeji wa Budalangi na maeneo mengine ambao wanapanda miti kutunza miti hiyo ili kutimiza malengo yake.
Kwa eneo letu la Busia County sisi tuko chini kabisa kwa kiwango ya kupanda miti. Sasa ni jukumu letu sisi wote tufanye bidii, both national government and county government, na sisi raia stakeholders, because sisi we are the beneficiaries, not the government actually. Sisi ndio beneficiaries wa hii. Hii miti ukipanda na upande na unyunyizie maji kila siku, kila siku tu. Hapo uchukue hizi chupa za ambayo tumebana, hizi plastic, unawekelea mti, sio mti itakuwa. We nani ananuanga hapa mbuzi alafu anachukua mbuzi anafunga pahali hakuna nyasi na anataka hiyo nyasi hiyo mbuzi ikue? Kuna mtu? So miti unaichunga vile unachunga watoto wako, vile unachunga ng'ombe yako, vile unachunga chochote ambayo unataka kikupatie faida. Kwa hayo machache nashukuru.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbunge wa Kabuchai.